أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله قائل: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم الذي قال: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu na kipenzi chetu Sheikh Saif bin Ali bin Saif, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria hapa, akiwemo mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Isa Uthman Isa, lakini pia mwenyeji wetu mzee wetu Mzee Hilali, naibu balozi Sheikh Rashid Manji, waheshimiwa viongozi wote, mashekhe wa mikoa mliohudhuria, shekhe wa mkoa mwenyeji, wageni waalikwa na waumini wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo mimi ni mwenye furaha kubwa kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa nafasi yangu kwa Mzee Hilali nikiwa mwanae ama mdogo wake, kwa sababu Sheikh Hilal miongoni mwa nisba yake amesoma kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kwa hiyo ni kaka yangu kidini. Na furaha kubwa, amekuwa akinileta hapa mara kwa mara kuangalia ujenzi na nikafurahika sana. Nilimuomba Mola aniwezeshe kuhudhuria siku ya leo, anifikishe. Basi namshukuru Mola wangu kwa kuweza kuhudhuria na pongezi nyingi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi yangu nilitaka niseme dakika zangu 5, lakini sina mawaidha wala sina neno la kusema zaidi ya pongezi. Kwanza niipongeze jamii au jumuiya ya Istiqama na Ibadhi kwa ujumla kwa namna ambavyo mlielewa hadithi ya Mtume. Mtume ametufundisha asema, i'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Watu wa Istiqama mmeielewa hadithi hii kwamba dunia na akhera mzega mzega, kwamba dunia yenu mmeiimarisha vizuri na akhera yenu mmeiimarisha vizuri. Leo ni fahari kwa nchi yetu ya Tanzania. Takriban mikoa inakwenda kumalizika, kila unapofika msikiti wenye nuru, wenye fahari, wenye ladha ni msikiti wa Jamaatul Ibadhi au Istiqama Tanzania. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi pamoja na ndugu zetu Waislamu ambao ni wawekezaji wa Tanzania. Nyinyi ni fahari kubwa ya umma wa Kiislamu katika taifa letu la Tanzania. Uwekezaji wenu sio katika dini tu, hata dunia na nchi. Uwekezaji wenu hauishii tu katika kukuza uchumi wa nchi, bali unagusa maisha ya kila siku ya Mtanzania wa kawaida, hususan maskini. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania walio wengi hutumia sukari ya Mtibwa Sukari na Kagera Sugar. Huu ni uwekezaji wako wewe mgeni rasmi. Katika sekta ya nishati, mfano ndugu zetu Sheikh Badal Seif na Sheikh Rashid Seif kupitia kampuni ya GBP wanahudumia Watanzania kwa uaminifu mkubwa. Wananchi wanatumia petrol, diesel na mafuta ya taa kwa matumizi ya kila siku. Mlielewa hadithi ya Mtume, dunia na akhera. Tunaye shekhe wetu Sheikh Nasr Al-Farai ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Istiqama, ambaye si nguzo na muhimili muhimu wa Istiqama peke yake, bali ana mchango mkubwa katika maendeleo ya BAKWATA na Uislamu katika mkoa wa Mwanza. Tunao ndugu zetu Jambo Group Ndugu zetu Salum na Suleiman wanatoa huduma ya vinywaji mbalimbali kote nchini. Katika sekta ya usafirishaji wa abiria, ndugu yetu Yahya kupitia kampuni ya Alice amekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa Tanzania. Na wapo wengi waliotoa mchango mkubwa kwa taifa, akiwemo ndugu yetu Azan Said almaarufu Mufti. Kule Nzega yuko mzee wetu mzee Samota, Bwana Rashid Shaboti, wamekuwa na mchango katika dunia yao na akhera yao. Kwa niaba ya umma wa Kiislamu tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki Istiqama, awabariki wana Istiqama, awaongezee riziki na aendelee kuwafungulia milango ya neema tele. Pongezi kwa familia ya Mzee Hilali Sudi na wakfu wa Masjid Shamsa. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa familia ya Mzee Hilal Sudi pamoja na marehemu Mzee Hilali Hamdun kwa uamuzi wa busara na wa kihistoria wa kujenga Masjid Shamsa. Hili ni jambo kubwa lenye thawabu endelevu, wakfu, faida kwa jamii na mchango wa kudumu kwa Uislamu. Tumesikia na pia tumeona kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa ndugu yetu Anwar Hilal Hamdun ameteuliwa na Sultan Harith kwa kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Bila shaka pamoja na uwezo wake mkubwa wa kielimu, uchapakazi, tunaamini kwa yakini kwamba uteuzi huu ni miongoni mwa baraka za wakfu huu uliotolewa kwa ajili ya mama yetu Shamsa bint Bi Shamsa. Hakika malipo ya wema ni wema. Nimalize. Aidha tumejulishwa kuwa familia bado ina mpango wa kununua maeneo ya karibu na msikiti huu kwa ajili ya kuendeleza miradi mingine ya kidini na kijamii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie mafanikio katika malengo yenu yote. Kwa mzee wetu Sheikh Hilal Sudi, tunatambua na kuthamini mchango wako mkubwa katika kuhudumia dini hapa Shinyanga, Mwanza, kanda ya Ziwa na Tanzania, tena kwa vitendo, kwa hali na mali. Shukurani kwa familia ya mzee Hilal Sudi. Napenda kutoa shukurani za dhati kwa uamuzi wenu wa kumkabidhi Sheikh Msafiri jukumu la kusimamia ibada ya masuala ya dini katika msikiti huu. Hamkukosea. Sisi mashehe tuliopo hapa tumekuja kuitikia wito wa mzee wetu Mzee Hilal Sudi, lakini pia tumekuja kwa upendo, heshima na mapenzi yetu kwa Sheikh Msafiri Kitumbo. Kama ilivyokuwa wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Uislamu na Uzalendo kilichoandaliwa na taasisi ya Mwenye Baraka Islamic Foundation kule Dar es Salaam, kanda ya Ziwa na Magharibi, tulialikwa Sheikh Mbege kutoka Tabora, Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro, Sheikh Msafiri kutoka Shinyanga, nami Hassan Kabeke. Lakini katika mashehe wote katika sherehe ile pale Dar es Salaam, pamoja na kuwepo mashehe mbalimbali, Sheikh Isa Uthman Isa, imamu wa Masjid Maamuri, mjumbe wa Baraza la Ulama, mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, alimnyanyua Sheikh Msafiri Kitumbo ni awe miongoni mwa waliohutubia katika hadhara ile. Kwa mazingira hayo, naona kwamba Mzee Hilali na familia kwa ujumla wenu wana Istiqama, hamkukosea, mmepatia kumweka kijana huyu, shekhe huyu ambaye anayo mahusiano mema na vijana, mema na wazee, mema na kina mama, mema na jamii ya kanda ya Ziwa. Hata sisi tukampa jina tukasema anaitwa Daim Mutajawi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukubarikia wewe Sheikh Hilal na familia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu aufanye msikiti huu kuwa kimbilio la watu wote kuja kutekeleza ibada zao. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.